Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sio sisi, e Bwana, sio sisi, bali jina lako litukuzwe. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya leo Jumatatu katika juma la tano la Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 aya ya 5 hadi ya 18, na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya ya 21 hadi ya 26. Wapendwa, Zaburi ya kuitikizana siku hii ya leo, sio sisi e Bwana, sio sisi, bali jina lako litukuzwe, inatualika kutambua kuwa hakuna lolote kati ya mafanikio mengi tunayoyapata katika maisha yetu ambayo tunaweza kweli kuhesabu kuwa tumeyapata kwa nguvu zetu sisi wenyewe, bali yote tunayoyapata ni neema anayotukirimia Mungu kulingana na utajiri wake yeye mwenyewe. Hivyo hatuwezi kujigamba kwa lolote isipokuwa kujivunia Mungu anayeturutabisha katika maisha yetu. Ni njia nyingine kweli ya kukumbuka wazo kuu la Injili ya jana kuwa Kristo ndiye mzabibu wa kweli, tegemeo tosha la maisha yetu. Kukumbuka kuwa tukitegemea mizabibu mingine kama vile sanamu, fedha, dhahabu, waganga na kazi zingine za mikono ya wanadamu, tunakuwa tunapotea na kukosa furaha na amani ya kweli. Tukiyaacha mambo haya na kumgeukia Mungu na mruhusu Mungu awe kiongozi wetu, tunatambua kuwa Kristo anaishi na kufanya kazi ndani yetu. Tukimtegemea Mungu, tunatambua kwamba kupitia sisi Mungu anaweza shuka na kufanya mambo makuu katika maisha ya watu wengine, kwamba hiyo sala yako unayoiona kuwa ndogo sana inaweza kumponya mgonjwa mahali pengine. Lakini ili kuweza kufanya hivi, tunaalikwa leo na somo la kwanza kuyaacha mambo ya zamani, mambo yasiyo na maana katika imani yetu, hasa katika ulimwengu wetu wa leo, mambo kama vile ya uganga. Yaani, ni vema tutambue sana kuwa unapomwacha Mungu na kuwategemea wanadamu wengine kama vile waganga, unaalika mapepo maishani mwako, unaalika laana, kwa sababu unaingia katika maagano na shetani, na pia unafunga vizazi vyako, kwa maana wewe unaweza leo ukayapata yale ambayo unayataka, lakini kesho watoto wako, wajukuu wako, vitukuu wako, vizazi vyako vyote wakalipia kwa haya yote ambayo unayatenda leo. Kristo kumbe ndiye anayeleta furaha na amani ya kweli, na hahitaji malipo yoyote ila tu unyofu wa moyo wako. Tunatambua kuwa tunampenda Kristo ikiwa kweli tunayatenda yale yanayompendeza Mungu, na kwa haya matendo Mungu atajidhihirisha kwa wengine, kwani tutakuwa tayari tumeshawahubiria wengine kwa matendo yetu mema. Tusipoyaacha hayo mambo yasiyo ya maana kama Paulo anavyoyaita, tunaonyesha kutompenda Mungu na kutengana na Kristo kabisa, kwani uganga, uasherati, uongo, wizi, uzinzi na uraibu wa dhambi zingine sio njia za Mungu. Tuombe basi zawadi ya huyu Roho Mtakatifu aweze kutuongoza katika njia inayostahiki, ili nasi tuendelee kweli kuishi katika njia inayompendeza Kristo, njia inayompendeza Mungu. Amri za Mungu daima tuzienzi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.